Soma katika Isaya 66 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Anasema, mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Sawa sawa. Hapa unaweza ukasema ni kweli, wakati mwingine Mungu anataka tumjengee hekalu lenye hadhi. Ndio maana Suleiman alimjengea Mungu nyumba yenye hadhi, nyumba ya thamani, sio nyumba ambayo wanaingia popo kuingia na kutoka, sio nyumba ambayo mbwa na wanyama wengine wa porini wanapumzika, sio nyumba ambayo walevi wanapata kituo cha kupumzikia, wazinzi wanapata kituo cha kupumzikia. Alafu sisi asubuhi tunakuja tunakung'uta vumbi, tunafanya ibada. Na wakati huo tumetoka kwenye nyumba zetu ambazo ni nzuri na za kupendeza, zina marumaru, zina vioo kila mahali, lakini tumeshindwa kujenga nyumba ya Mungu. Hilo ni tatizo. Bado hatujajua thamani ya Mungu wetu. Anahitaji tumjengee hekalu ambalo linafaa kufanyia ibada. Hiyo ni nyumba ya ibada. Lakini tukija kwenye maana halisi ya kumjengea nyumba Mungu na sehemu yake ya kupumzikia ni hekalu lake takatifu. Ukija kwenye Efeso amezungumza habari ya maskani ya Mungu. Leo sisi tuna maskani, hata mimi na maskani yangu. Nikitoka hapa naenda nyumbani, hiyo ni maskani yangu, ndiyo sehemu yangu ya kupumzika. Bwana anatafuta moyo wake utapumzika wapi? Nafsi yake itapumzika wapi? Roho ya Mungu inahangaika. Ndipo sehemu nyingine Biblia inasema Roho Mtakatifu anatutamani, ana huzuni. Kwa nini ana huzuni? Ni kwa sababu amekosa sehemu ya kupumzika, amekosa hekalu takatifu, amekosa maskani ambayo imetakasika, amekosa nyumba ambayo ni safi, ambayo nyumba hiyo ni mimi na wewe. Nataka nikuambie, Bwana anatuona sisi kama sehemu yake ya kupumzika. Anaposema duniani ni sehemu yangu ya kuweka miguu, sawa, ameshaweka miguu yake, lakini akapumzike wapi? Akapumzike kwenye danguro? Akapumzike kwenye nyumba ya starehe? Akapumzike baa? Akapumzike kwenye nyumba ya wapunga mapepo majini? Akapumzike wapi? Akapumzike kwenye nyumba ya manabii wa uongo wa leo ambao wanalitumia jina la Yesu Kristo kama mkia wa kupungia mapepo na majini yao. Akapumzike wapi? Akapumzike kwa watawala wa leo, ambao watawala wa leo ndio wanachochea roho ya Sodoma na Gomora. Akapumzike wapi? Akapumzike wapi? Kwa manabii na mitume wa leo ambao wanachochea roho ile ya Misri, roho ya wachawi wa Misri. Akapumzike wapi? Mungu anataka pumziko kwenye hekalu takatifu ambalo ni mimi na wewe. Kanisa ni hekalu takatifu la Mungu na limejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Kristo Yesu akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Chochote ambacho kitatujenga leo, tumejengwa kwenye mafundisho ya ajabu, tumejengwa kwenye mafundisho kama waganga wa kienyeji. Uganga umehamia kanisani. Uganga ndiyo msingi wa mafundisho yetu leo. Ni kama watu wa kutabiriwa, watu tunapenda kutabiriwa, ni kama watu ambao tunapenda kupigiwa ramli. Yaani ramli leo imekuwa ndio msingi wa mafundisho yetu. Mapepo ya utambuzi ndio umekuwa msingi wa mafundisho yetu, lakini sio Kristo Yesu. Watu leo wamegeuza Yesu Kristo kuwa mkia wa kupungia mapepo, wakiwakusanya watu. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini Yesu Kristo kuwa mkia wa kupungia mapepo? Kwa sababu watu wamelitaja jina la Yesu Kristo bure. Biblia inasema usilitaje jina la Yesu Kristo bure. Ukilitaja na kulitia jina la Bwana, uache dhambi. Dhambi kama kawaida, jina la Yesu kama kawaida. Kanisa ni hekalu takatifu. Ili kufanyika kanisa, sharti kujitakasa, sharti kujiosha, sharti kujenga msingi wako katika mitume na manabii, mafundisho ya mitume. Ukienda ukiangalia katika Matendo ya Mitume utakuta Kanisa la kwanza lilipoanza kujengwa katika mafundisho ya mitume, walijifunza kuwa wamoja, walijifunza kuomba pamoja, walijifunza kujistai, walijifunza kuto kujinajisi, walijifunza kuishi maisha ya utauwa. Anania na mke wake Safira wakajaribu kukiuka sheria ya Roho Mtakatifu, wakalidanganya kanisa, mara moja walikufa. Lakini leo ni rahisi kumwona mtu anajiita kanisa, lakini ni mwongo. Leo ni rahisi kukuta mtu hana stori wala huruma na mtu mwingine, kwa sababu yeye anachotaka ni fedha. Anakwambia njoo kama ulivyo, nusu uchi njoo, haina shida. Mungu atazami mavazi, Mungu anatazama moyo. Mungu anatazama moyo wa mtu aliye safi, mtu aliyejivika kitani safi, mtu aliyejivika vazi la utauwa, vazi lisilo la kikahaba. Lakini leo tunaona mavazi ya kikahaba yako ndani ya kanisa. Lakini kwa nini? Kwa sababu hatuhitaji kuhubiri habari ya mavazi ya kikahaba, kwa sababu Mungu anatazama moyo. Si kweli? Mungu wetu anatazama mwenendo wetu. Mungu anatutazama kama hekalu takatifu. Mungu alijua kuna mavazi ya kikahaba, lakini alijua kuna mavazi mazuri, kitani safi. Sasa mtu ataniuliza, vazi zuri likoje? Hilo ambalo Roho Mtakatifu anakushuhudia, hilo ndilo vazi zuri la kusitiri mwili wako. Maserafi na makerubi wanapomsifu Bwana, nikajifunza kwa habari ya maserafi, wana mabawa sita, mawili wanaruka, mawili wamejifunika uso, mawili wamejifunika miguu, wamejisitiri mbele za Bwana. Lakini leo tuna wanasifa ambao tunaweza tukawaita sasa ndio maserafi, wanaruka mbele ya Bwana, wanaruka mbele ya madhabahu ya Bwana, lakini ukitazama mavazi yao ni kama makahaba mbele za Bwana. Lakini hilo ndo tunaliita kanisa. Kwa nini? Kanisa la leo limeshindwa kukemea uovu. Kanisa la leo limeshindwa kusema ukweli kwamba ili ufanyike kuwa kanisa lazima uwe hekalu takatifu. Kristo Yesu alipolikuta hekalu la baba yake limechafuliwa akakasirika. Lakini leo tunaweza kuchafua hekalu, tunaweza kujichafua, tunaweza kujinajisi kwa namna nyingi, lakini hatujali, bado tunajiita kanisa. Nikushauri kitu kimoja, Mungu wetu ni mwaminifu, maneno yake ni hakika na kweli. Nataka nikwambie, hebu fanyika kuwa kanisa la Bwana. Bwana anakuhitaji sana. Bwana anakupenda sana. Amua leo, amua leo kugeuka, mpe Yesu maisha. Na kama upo tayari, Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukupokea, yuko tayari kwa ajili ya kukusamehe, yuko tayari kwa ajili ya kukufanya kuwa mwana, yuko tayari kwa ajili ya kukufanya mwana wa ufalme wake. Mungu akubariki sana.